Tuangazie masuala ya mazingira sasa, ambapo juma moja tu baada ya tangazo la kupigwa marufuku kwa utengenezaji, uagizaji na utumiaji wa mifuko ya plastiki humu nchini, Wakenya wamekuwa wakitoa hisia tofauti kuhusiana na hilo. Wa hivi karibuni zaidi ni wakazi wa mitaa ya mabanda, wanaomba kutekelezwa kwa amri hiyo haraka iwezekanavyo ili wapunguziwe udhia wa maradhi yakiwemo kipindupindu cha mara kwa mara kutokana na uchafuzi wa mito na mitaro ya maji. Lofty Matambo alilizamia suala hili tata linalowaumisha vichwa baadhi ya wanaofaidi kutokana na mifuko hiyo.
Miaka 55 yake aliyomjalia Muumba amejua umuhimu na madhara ya karatasi za plastiki. Lydia Washuka ni mchuuzi wa maji, bidhaa muhimu na hatari kwa afya ya binadamu iwapo itapata vidudu na viruirui ambavyo hapa Mukuru kwa Reuben husafirishwa kwenye mifuko ya plastiki kutoka eneo moja hadi jingine.
Juu ukiangalia kwa hizi takataka, hata ukiangalia huko chini sana sana yenye unaona ni hii karatasi.
Baadhi ya wakazi wanajitia hamnazo wakidhani kuwa madhara ni wingu tu la kupita.
Mara mingi wanachezea round hii mtaro, ni kuna takataka, choo pia ni chache, zenye ziko ni za kununua. Saa zingine mtu ameachiliwa pesa ya mboga, utachukua hiyo pesa ya mboga uende kwa choo ama ukule.
Wengi hapa walilipokea tangazo la Waziri Judi Wakhungu katika gazeti rasmi la serikali mnamo tarehe 28 Februari la kupiga marufuku matumizi na uagizaji wa mifuko ya plastiki nchini kwa mitazamo mseto. Wanabiashara wanaokadiriwa kutengeneza tani 4500 za mifuko ya plastiki kila mwezi wakilia kuharibiwa biashara zao na tangazo hili ambalo likitekelezwa mnamo mwezi Septemba mwaka huu, basi huenda nafasi za kazi 60,000 zikatiwa kikomo. Swali ni je, kati ya uchumi huu na afya inayolewalewa mitoni, lipi zito?
Hiyo makaratasi imezidi kusumbua, hiyo ndio inaleta shida. Hiyo ni sawa. Hiyo hata watu tulikubaliana nayo ili walete ile zilikuwa za zamani za kaki.
Henry Ndede ni mtaalam kwenye mpango wa Umoja wa Mataifa unaoshughulikia mazingira UNEP. Ana kilio.
Kwa nyumba ingia mtoni ende mpaka baharini ama kwa ziwa kubwa kama la Victoria, utapata kwamba itaanza kuwa na chembe chembe ndogo kabisa kule baharini. Tunaita kwa kimombo microplastic. Na microplastic utapata kwamba inashikana na zile chakula za samaki na chakula za viumbe wengi kule baharini. Mezani kwako unakula sumu.
Huo ndo ukweli wa madhara ya plastiki unaowakumba watu milioni 3 waishio jijini Nairobi. Hali sawia ipo katika miji mingine nchini. Rwanda imefaulu kupiga marufuku matumizi ya plastiki sawa na Indonesia ambayo ilitenga shilingi dola milioni 1 sawa na shilingi bilioni 100 za Kenya kumaliza matumizi ya plastiki. Je, mpangilio ufao upo kuwafikia hili hapa Kenya ama ni tangazo tu tangazo?
Imethibitisha oceans, clean oceans or clean seas, kusafisha bahari. Na Indonesia unapata kwamba uchumi wao umetegemea plastic kabisa kabisa. Wakisema dola bilioni 1 ndio tutaanzia, na tunataka tukifika mwaka 2025 tuwe tumepunguza kwa kiasi asilimia 70 ya plastiki. Na mwenendo kama huo umehusisha watu wa biashara binafsi, umehusisha serikali. Utafiti wowote kuhusu plastiki huu utakuwa ni njia nzuri sana kusudi watu wajue kwamba hii ni madhara ambayo plastiki inaleta.
Athari hii haipo hapa Mto Ngong pekee, bali sawia na uchafuzi ulivyo, hofu ipo kwa urefu wa mito ya Nairobi upatao zaidi ya kilomita 70.
Hata watu wa NEMA tulikuwa nao wakasema wanataka kujua vile wanaweza kuja kusafisha mto, na hiyo kusafishwa ndio imechukua muda.
Mchakato na mdahalo wa marufuku hii sasa umekoleza kati ya Waziri Wakhungu, wanaviwanda, wakazi na wahifadhi mazingira kuona utekelezwaji wake. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Nairobi.